Stupid. Very stupid boy. Kuna shida gani?
23 bosi.
23 gani tena?
Wale vijana wa hovyo namba chafu.
Wamefanya nini?
Wamepinchula kila pembe ya mapokezi nya tupu.
Aviola, nikifanya mauaji nitakuwa nimemuonea mtu?
Mauaji?
Na kuuliza mama, nikifanya mauaji nitakuwa nimemuonea mtu? Kwa sababu vijana wamekuja wenyewe kwenye kampuni yangu. Uchokonozi huo, huo si uchokonozi huo. Wanakuja kupinchula kwenye kampuni yangu tena mchana kweupe.
Na tena wanapinchula huku wakijitapa, wanasema hapa kinyesi 24 hours. Hatuachi kupinchula hapa hadi tumpate huyo bonge la dada. Wanakutaka weye bonge la dada.
Alafu na wewe Ngunga, kazi imekushinda.
Alo.
Na kuuliza kazi imekushinda? Haiwezekani. Wewe una kila kitu pale mapokezi. Nimekupa na silaha. Vijana wawili takataka, vijana wa mtaani wanakuja wanakuzingua, wanadondosha nya. Wakati wanadondosha nya, wewe ulikuwa wapi? Na kuuliza wakati wanadondosha nya, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo pale pale tena reception, lakini walinitisha wakaniambia nikithubutu kuwazongazonga wananipaka kinyesi kwenye upara.
I say, Aviola, umeona togwa hilo? Jana mume togwa mnyweso hilo.
Mi mwenyewe ndo nashangaa huyu afande umemfyokola wapi mwenzangu Guram? Maana amekula combat vizuri kabisa, imemshika vizuri mbavu, chini kala gambuti kubwa kabisa nzito hiyo, naona kama kilo 10 hizo kama sio 8. Kiunoni ana silaha, alafu ndo anasema hivyo tu kwamba anaogopa kupakwa nya kwenye kipara. Kweli huyu ni askari au togwa?
Togwa.
We Ngunga.
Alo.
Itika vizuri we Ngunga.
Yes afande, eti afande. Yes bosi.
We kazi imekushinda eti. Mimi siwezi kulipa mtu mshahara domo legelege namna hiyo. Nakupa dakika 3. Nenda kahakikishe kwanza hiyo sehemu inakuwa safi. Nikipita nisikie harufu ya utuli tupu, marashi ya Zanzibari. Nisisikie hata chembe ya nya inanuka hapo. Halafu hakikisha hao vijana wanaondoka sasa hivi. Usibinuke, nenda.
Asa bosi, mimi nawafukuza vipi wale mabwana wamekuja na mabeto mkononi, wameshika mabisibisi, halafu tayari washashika kinyesi wale. Wameniambia ukithubutu kutusogelea hata sentimita 1, tayari kipara chako hiko kinyesi cha tapakaa mwili mzima katika kipara, mwili mzima.
Stupid kabisa. Very very stupid boy. Hapa pesa yangu inaungua bure. Hapa napoteza pesa yangu bure kulipa mtu mshahara domo lele mama kama huyu. Ina maana Ngunga, upara wako wewe una thamani kubwa kuliko ofisi yangu ya reception.
Eti bonge la dada, huu upara una thamani. Una thamani gani huu?
Thamani ipi? Una thamani gani huo upara umenyolewa na wembe wa dolko? Wewe unajilegeza bure tu, mtoto wa kiume. Kaza. Wewe unalegea kweli, una mguu wa kuku kiunoni. Unaogopa wanaume walioshika bisibisi. Kwani bisibisi zinafyatua risasi? Kujilegeza tu, jana mume zima, ona mindevu kama Osama bin Laden, lakini uoga kafankila mpanga kama Mwajuma Nyadundo.
I say, Ngunga.
Hello.
Itika kama mwanaume. Ngunga.
Yes boss.
Let me give you last option. Nakupa nafasi ya mwisho. Nenda kafanye kazi yako iliyokuleta kwenye kampuni hii. La sivyo, toka moja kwa moja nenda nyumbani kwako na kazi utakuwa huna kwenye kampuni hii.
Twende wote.
Faster, nenda.
Twende wote we.
Twende wote wapi? Hiyo si kazi yangu mimi.
Kwenda kule peke yangu si kweli bosi, uongo. La twende wote, la tujifiche huku wote kwa pamoja. Wale mabwana kinyesi wamekishika kama halu wanatende, hata hawawazi kukupaka dakika 2 nyingi.
Harufu ya nya imefika huku ndani. Nya hiyo inanuka.
Hata mimi nimeisikia hiyo.
Hao vijana wananichefua.
Wanatuletea huku huku halu wanatende, eti halu wanatende. Kinyesi. Kinyesi chaja ofisi ya bosi.
Tunamtaka bonge la dada humu ndani jamani.
Hao.
Fungueni. Oya, fungueni mlango Oh my God.
Au tuvunje harufu ya bonge la dada naisikia kabisa. Fungueni.
I say, nyie vijana.
Fungueni goli.
Wewe Shemtoi.
Yere.
Kwani shida nini nyie vijana nyie?
Tunamtaka demu wangu bonge la dada.
Wale tu hata mimi nimewachoka.
Hao madogo sijui chafu ngapi sijui namba chafu
Huyo
Kelele tu kuimba penyewe
hatuwataki.
Dogolema inaonekana ni noma eh?
hawajui.
Maana kila kona
Tunamtaka
Tunamtaka Dogolema
ninayopita Dogolema, Dogolema, Dogolema.
Wale tu hata mimi
atinge hapa ndani.
Inaonekana ni mnoma
nimewachoka.
Hao madogo sijui
sana huyo dogo.
Kelele tu kuimba penyewe hawajui.
chafu ngapi sijui namba chafu
Sasa
Tunamtaka
hatuwataki.
Bi Kachala mlete huyo huyo. Wale madogo tumewachoka.
Tunamtaka Dogolema atinge hapa ndani.
Sijui chafu ngapi chafu. Namba chafu eh. Hatuwataki wale. Sisi tunamtaka Dogolema.
Dogolema ndio kila kitu. Hao madogo sijui chafu ngapi sijui namba chafu hatuwataki.
Bi Kachala tunamtaka Dogolema. Wale chafu tatu sijui nani namba chafu hatuwataki.
Tunamtaka Dogolema atinge hapa ndani.
Hatuwataki. Namba chafu.
Hatuwataki.
Hatuwataki.
Namba chafu.
Namba chafu.
Hatuwataki.
Hatuwataki.
Namba chafu.
Hatuwataki Bi Kachala namba chafu.
Hatuwataki.
Baa saizi hii imepoa, wateja wanapungua Bi Kachala. Hawana imani tena na namba chafu. Wale vijana ni wauni, hawajui kuimba takataka.
Hatuwataki.
Dogolema aletwe.
Tunataka Dogolema ndo aletwe hapa.
Tunamtaka Dogolema Bi Kachala.
Tena afanye hima Bikachala, tuletee Dogolema ndani.
Kama unataka sisi tuendelee kuja kupata kamnyweso hapa, mlete Dogolema.
Chafu tatu
Namba chafu hatuwataki.
sijui namba chafu hatuwataki. Hatutaki hizo takataka tena.
Hatuwataki zile takataka.
Tunaleta nani wala?
Mimi mwenyewe siwataki
Hatutaki Bi Kachala, hatuwataki wale.
Hatutaki. Tuletee namba chafu.
sitaki kwa kweli.
Tunataka namba chafu ndo aletwe hapa. Hatuwataki namba chafu Bikachala.
Mlete Dogolema hapa.
Jamani, jamani, jamani.
Tuletee namba chafu.
Jamani, hebu tulieni basi.
Tunataka namba chafu ndo aletwe hapa.
Aongee mmoja mmoja basi, mnanichanganya, mnanivuruga mimi mwenzenu.
Bikachala.
Sasa huyo Dogolema ni nani?
Watu nedo.
Yule wa Tunedo influencer.
Msanii wa Aha, ndo yule anaimba oh baby na tunedo, tunedo, oh baby kama baraka tuombe kwa aliyeju, oh baby.
Ewa, huyo
Huyo.
Ah, basi hilo swala dogo sana.
huyo.
Nitamleta Dogolema. Namba chafu hamtawaona tena. Kwanza wapumbavu leo hawajaja kazini, jana hawajaja, sijui shida ni nini tu.
Hatuwataki wasije kabisa.
Nitamleta Dogolema, msiwe na wasiwasi.
Bikachala, ukimleta Dogolema hakuna siku nitakayomisi kwenye baa yako. Nitakuja kila siku. Na nikija naagiza bia za kutosha, kreti 107, na kuja na wauni kibao, tunakunywa na kujigaragaza. Dogolema tunamtaka hapa. Wale vichaa ambao unawaletaga hapa hatuwataki tena. Namba chafu 23 sijui hatuwataki wale. Tunamtaka Dogolema.
Usijali kipara, itifaki zimezingatiwa na nimelisikia ombi lenu. Kwa hali na mali, kwa pesa yoyote ile, nitahakikisha Dogolema anaingia hapa ndani, anawatumbuiza. Na hao sijui vichaa hao wahuni sijui namba chafu hamtawaona tena. Tumeelewana?
Tumekuelewa.
Aya, endeleeni kuenjoy.
Tumekuelewa vizuri sana.
DJ, achia kamziki kakuwaburudisha.
Yere.
Wateja wangu wana vibe, wanamtaka huyo Dogolema. Sasa kazi kwangu nimtafute, halafu nione anahitaji kiasi gani cha pesa.
Oya, ndo mmedinda kumtoa huyo demu, si ndio?
Wamekataa kufungua mlango. Bonge la dada, na waua hawa.
Afungua goli ili ujue uvunje.
Mimi nawamaliza hawa dakika mbili nyingi. Aise nyie, mmeuchoka ugali na mlenda? Ndio tumeuchoka, tumeuchoka.
Tumekuletea kinyesi utupe aviola wetu.
Mimi sijauchoka.
Bosi, kwani shida iko wapi? Wapatie huyu binti waondoke. Hao mabwana ni washari kweli kweli.
Aise we, hebu kaa kimya hapo. Kaa kimya kabisa. We kazi si imekushinda. Tukitoka hapa ukusanye virago vyako vyote uondoke. Huna kazi tena wewe.
Nalegea.
Utaenda kulegea nyumbani kwako, mshenzi mkubwa wewe. Hapa bonge la dada hatoki.
Oya Gulam, by the way mimi hapa sitoki. Hapa mimi sitoki, nishapapenda. Sasa naomba unipe nafasi nitoke hapo nje niende nikaseme nao.
Oh, no, we tulia tu hapa. Watakuchukua. Watakuchukua hao hauni. We tulia. Alafu kama ulivyosikia huyu bwana akasema kwamba wameshika kinyesi. Sasa ukitoka hapo wanaweza wakakufanya kitu kibaya, wakakupaka kinyesi na wewe. Hebu tulia, we ni binti mrembo, msafi, sitaki upate matatizo. Mimi nitakuprotect. Hao mbona watoto wadogo tu? Nikitoka hapo za kichwa tu, za kichwa tu. Maiti hao. Hao ni maiti.
Tutolea hiyo mbunye mjomba.
Unamtaka huyo demu?
Nyie ni maiti watarajiwa.
Wewe ni Ashura mtarajiwa.
Umeona sasa Gulam, hebu naomba uniruhusu nitoke.
Ashura we.
Niruhusu nitoke japo kwa dakika moja tu, na kuahidi hawa watu wataondoka. Wataondoka sasa hivi hapa, tutakaa kwa kutulia.
Hebu tulia kwanza Viola.
We subiri.
Hiyo kazi ni ya Ngunga Viola.
Namsaidia.
Wewe ni mrembo, hupaswi kufanya kazi za kipuuzi kama hizo. Umeona Ngunga? Sasa akifanikisha kuwatoa hao watu hapo bonge la dada, wewe kazi huna. Kazi yako wewe na gwanda hizo, atavaa bonge la dada.
Wamesharenda. Wameamua kunipatia bonge la dada wangu. My sweet Melody. Tumehangaika sana kukutafuta bonge la dada. Tuondoke shemeji.
Muondoke na nani? Hivi nyie mmechanganikiwa? Nyie ni wenda wazimu?
Niwaokotee mawe? Msinitolee macho. Mimi siwezi kuondoka hapa. Kwanza nyie siwajui. Nyie akina nani?